Kujipanga. Chicha alienda matanga bila kujipanga. Chicha ameenda matanga, hakuna pa kulala. Amepewa lift. Hakuna chochote. Yeye yeah, ameenda na luku yake na anasikia alichochochea alipiga luku. Ukipewa lift, please. Ukishafika mahali tulikuwa, si lazima ulipwe food. Guy, auka what I come to realize, people watu wanachochaka kwa hii TikTok. Be you guys, take the problem ya watu kuchocha. Be you. Mi nakwanga, me I not be honest, I tell you this and this. Taking advantage of the situation.
I know I'm just your driver and I shouldn't be asking, but
Nimeona ukichapa Cindy.
how did you end up with Chief and why do you allow him treat you the way he does?
Si Chicha amechapa Cindy? Cindy alimkosea nini? Alienda na Cindy kutafuta sympathy. So amekuja kuinterrupt teacher. Mimi hizo vitu najuanga. Amekuja hapa kuinterrupt guys. Ati niliomba mama ya betri. Kama ulinitumia nilitoa pesa kwa konti yangu kununua betri ya gari. Hakuna mtu alinichangia pesa ya gari. Pesa ya nini? Mrada yangu ako wapi?
Chicha ako na kamera, tunataka tumtafutie kazi ya kupiga video.
Mrada yangu ako wapi? Block those negativity comment. Moderators. Block those negativity comments. Don't even mute, block. So guys, sisi wote tunaombaomba. I accept mimi, even me ni ombaomba. But not taking advantage kwa vitu kama matanga guys. Umeona kama saa hii mimi niko live, naweza ombaomba huka. Si ndio? Are you okay? Are you okay with that? Si ndio?
Yeah.
Lakini taking advantage kwa matanga, that is what no. Na nimesema no guys. Chicha na Cindy wanaweza kupigana hata kama matanga haijaisha. Cindy alijipanga. Chicha alienda matanga bila kujipanga. Chicha ameenda matanga, hakuna pa kulala. Amepewa lift. Hakuna chochote. Yeye yeah, ameenda na luku yake na anasikia alichochochea alipiga luku.
Malisafi, the truth is kama watu wamekusupport kwa hiyo platform, uko mahali umefungua biashara yako, uko na kagari yako, watu wa TikTok hawezi kuwa ndio wanafuel hiyo gari, wanalipa insurance hiyo gari, taya mguu ikitoboka watu ni live kuchangisha bana, tumechoka. We want to see these guys doing something better. Unaona, kama hiyo gari haiwezi kukupatia do, weka peleka huko kwa Uber itengeneze pesa ikupatie pesa.
Auka.
Hmm?
Hapo nimesema ukweli, mimi hata gari yangu ilibondwa bondwa. Hata pesa inatumiwa mimi siwezi kusaidia. Hata pesa wote mimi, wacha nikwambie. Mimi nasema sasa sometimes naomba omba, lakini hata betri ilisha. Mimi nilinunua na pesa yangu. Betri yangu ni betri ya ISO ni 23,000. So auka hapo nimeagree na wewe. Kama umejua guys, mwache compete na mimi. Mimi hata niko home, hata nikae for 10 months. Mazee pesa inaingia kwa account yangu. Mwachane na mimi. Bank yangu iko active. Mimi sasa nikienda kwa bank na upea ofisi kwa manager, tunafanya consultation. Ofisi ya manager.
Unaenda na logbook.
Yeah, na license za business. Na napewa. So mtu hata M-Shwari amenyima loan kama Chicha. Kama M-Shwari ndiye amekunyima loan. Kwa sababu huna security. Mtu kama Chicha na Kolo. I'm sure hata M-Shwari wamewanyima loan hawapei. Sisi tunatumiwa message peke peke kila siku 300,000. Your limit. Nimesikia Dana Rose ameturudia hapa na kelele. Dana Rose, wacheni Rachel pia apumue sasa. Hey. Rachel left, Rachel right, left right. Wacheni huyu rafiki yangu apumue. Nilisikia jana mkisema nataka kumfanya nini, nataka kumrithi. Rachel amekuwa rafiki yangu for long time. Au kasube umejua?
Malisafi, Obidan amerudi Nairobi ama bado ako huko?
Jibu swali. Wenye wanasema sijui Rachel, sasa Rachel amekuwa rafiki yangu for how long? Wewe ukawe umejua. Kama baada ya ukawe uko Kenya.
Najua ni kitambo.
Nasikia Kolo hiki takataka kanaitwa kinajiita Kolo anasema ati mimi nataka kurithi Rachel. Rachel amekuwa pesa yangu for long. Kitakataka hakina mbele wala nyuma.
Kazi yake ni kupost tu na bibi ndio imekuwa content. Hiyo sio
Collins, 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 Collins moja.
Nisikia wakisema, oh, sijui nataka kurithi Rachel. Guys, Rachel amekuwa best yangu for is now 3 years. 3 years. And I think hata mimi am the last TikToker kutoka kwa Otuoma na Tuma past. I was there December, early December. I was the last TikToker kuwa pale. Kuona Otuoma kwa condition ya Otuoma pale. So guys, I was guys, mjia people wanaona mimi I was going to that house. Na sikuwa nataka kupiga picha sijui nini. But guys, let us not take advantage of the situation. Tafuteni CV na I want to let guys know America wanafunga TikTok. Please guys, America wanafunga TikTok.
Inject, inject hapo sasa.
Jipanga. Mimi naambia TikTok, wacheni na mimi guys. Mimi wacheni na mimi. Mimi sasa bado naomba omba because the situation iko bado iko. Mimi ni mtu hata hakuna kazi amejua. Sasa uko na position, sasa so hata job. TikToker, sasa hii opportunity ulipata, ungesoma hata job guys, hata mimi sasa, well, let me tell you. Mimi ni mtu siwezi lala njaa kwa hii Kenya. Mimi sasa hii hata for example nimeomba kila kitu yangu imeisha. Naenda mahali na apply job kwa salon, nafanya. Because I know to do it. Niko na kazi kwa mkono mimi. So wewe kazi yako unangoja mtu akufe ndio ukuje ulie ukatiwe ndege, unajifanya high class na una mbele wala nyuma.
Maliza tumebaki na 6 days na TikTok ya US nafungwa. Na hata tuko walichukua hiyo video nilisema watu watoke nje waende watafute kazi, tumechoka. We are tired.
Eh?
Mm?
Aya, Jennifer, hiki kizauti Subaru. Jennifer, you are very stupid. You are very nonsense. Na ndasema ulilala na nani alikuja jamaa alitoka America. So Jennifer alinipigia simu kuniambia ujinga.
I live with friends and sometimes I see
Mhm.
Au kawe mtu amdema akisema
I'm very, very
au kamuja sometimes situation nyingine watu walikuwa wanakwama. Jennifer alinipigia usiku
Yes.
kuniambia ati amekwama kama tumepata, nikamwambia Jennifer tuko wengi hapa kuja. Watu wamekuja wamegeuka ati Jennifer nilikuwa naomba Jennifer.
Eh?
Au kuna vitu zingine ufai, kuna some prank usifanyie rafiki mtu umejua umeheshimiana nayo.
True.
Umeona? Because hata Jennifer aliniambia yeye ako na nyege.
Mm.
Mimi sikumuomba.
So alikupea.
Na nipee nini? Mimi siwezi lala na Jennifer. Matanga was nice. Everything ilienda poa and watu kwa fikiri itaenda vibaya. You are very disappointed. Guys, this is what I want to say. This is my last word hapa. Kwa hii story ya matanga alafu tunaenda story nyingine.
I believe somehow you take higher and higher from there.
Guys,
I'm very grateful for this job.
si niseme hii story au ninyamaze?
Sema yote Prezo. Ongea ikitoka.
This is what I want to say.
Mhm.
Jukumu ya matanga,
Keep doing this diligently.
Rachel alibeba 3/4 of anything.
Please don't give up on God. I almost give
Wenye wanasema football alitoa nini, support football alitoa nini? I want to clear nikuambie 3/4 of the budget of matanga ilitoka kwa Rachel.
And he'll make a way. Jeremiah 29.
So guys, let us not talk what we don't know. Mwache kuongea what we don't know. Sijui nani hakupanda ndege, sijui nani alifanya nini, sijui nani, kama hujui, stop guessing work. Wacha tukwambie 3/4 of matanga Rachel amebaki bila. If you guys don't know, that woman amebaki bila. If you want to support her, go support her. Ni mjane saa hii. Amebaki bila. 3/4 of the budget of matanga Rachel ndiye ameprovide. And I want to say hapa in public, she's the one provide of 3/4 of the budget of matanga. Kama mjui kitu guys, nyamaza. Haya, Hawa wasichana wetu wanatuwapea lift pia, wataka kuambia kitu. Mtu akikupea lift, the agreement ikufikisha kwa matanga, sio kukununulia mpaka food. Auka mtu akikupea lift, sitaki kusema na kina nani.
Yes.
Kama mtu amekupea lift ya kuenda kwa matanga, kuenda kwa pahali, mimi niliacha wengine na bill.
Malisafi, wewe ukitoka Nairobi gari yako ilibeba kina nani? Juu tunataka tuambie ukweli.
I mean, I don't want to mention people, lakini this is what I want to say, guys. Condition ilikuwa moja, mtu akikupea lift, TikTokers, mtu akikupea lift, sio lazima akununulie food, mfuate fuate mahali niko. Tukifika mahali tunakuwa, wewe shughulika na shughuli yako, mimi shughulika shughuli yangu. Ikifika date ya kurudi Nairobi, kuja turudi. Wacha kufuatilia mtu life right and center. Umesikia TikTok ukipea lift, ukifika mahali
Umesema ukisimama wamesimama.
hii mambo yenu unafuatilia mtu left, right and center, hata mtu hawezi kana kaprisi. Ukipewa lift, please, ukishafika mahali tulikuwa, si lazima ulipiwe food. Guy, auka what I come to realize, people watu wanachochaka kwa hii TikTok. Be you guys, take the problem ya watu kuchocha. Be you. Mi nakwanga, me I not be honest, I tell you this and this.
Malisafi,
Mimi ni mtu mwingine tofauti sana na watu, by the way.
mtu akikupea lift ukiona mdosi amesimamisha gari, watu wako mata, unaona gari ni safi, unakuja unapanguza panguza miguu za gari unapompa, ha?
Ah, si hiyo mimi auka sasa wewe una overdo. Mimi nasema please guys. Ukipewa lift, the agreement kuwachwa kwa matanga. Mambo zingine wachia, fanya kivyako. But I get disappointed means I don't want to talk about it, but this is wrong guys. Hujaweka hata mafuta hata shilingi moja.
Eh?
Alafu unafika kwa hoteli una expect huyu mtu amekupea lift kununulie food guy. What the fuck is that? Mimi nataka kusema ukweli. Only mwanamke na dinya na mtekero. Mtu sidinyi. Hiyo jinga niliacha kitambo 19 Bongolo. I want to tell TikTokers, mimi I only buy food to only them na dinya. Mtu sidinyi, mimi sibuy food. I don't treat. Ni kama kulisha ng'ombe wengine wakinini. Unalisha ng'ombe wengine wanakamua. If you know your boyfriend broke, please dump that boyfriend. Wacha kupea wana boyfriend wenyewe stress. Ati mwingine pia ananiambia sunisikie kachoma hapo. Kwani mimi ni boyfriend yako? This is what I want to say, TikTokers, if your boyfriend broke, please drop that guy. Usikuja kusumbua boyfriend wenyewe ati usikie kwa choma. Sure unga.